Niliingia kwenye biashara hii kwa sababu nilihitaji kwamba watu wajali afya zao zaidi, waangalie kitu gani unaweka tumboni. Kiukweli hali ya sasa hivi ni ngumu sana kusema kwamba unaweza kutafuta kazi, ni vigumu sana kwa sababu kule watahitaji vitu vingi, experience na vitu kama hivyo, kwa sababu kila mtu anahitaji kampuni yake iendelee. Kwa hiyo kwa kijana ambaye mimi nakushauri, kwa sababu situmii gharama kubwa sana, useme kwenye kuanzisha mwanzo ni gharama ndogo tu ambayo ni idea yangu tu kichwani ambayo nafikiria nikajifunze wapi, nipite kwenye wizara gani watakaweza kunisapoti ili kuweza kuendelea. Ni mambo ambayo hayahitaji kosti kubwa, useme ni pesa ni nyingi nimetumia, hapana. Ni hela ambayo ni ndogo na bidhaa zetu zote zinapatikana kwa wakulima. Ni bado kwamba ni vitu ambavyo mtu unaweza kuliko kukaa nyumbani tu kusubiria ajira. Yaani vinawezekana na vitu kukosti kitu na maisha yako yakaendelea.
Wanawake tusilale, tuendelee kupambana kwa sababu inawezekana kabisa unapofanya kazi kwa bidii. Changamoto zipo maana unapo introduce bidhaa kama hizi mpya za virutubisho, mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana, watu wanakuwa wanadharau bidhaa za nyumbani, lakini baadaye sasa hivi watu wameanza kuelewa. Mimi kama mwanamke wa Kitanzania nataka tu niongee na vijana wote wa Kitanzania, wasichana na wavulana, kwamba wakubali kujifunza, wasing'ang'anie kufanya biashara ya aina moja tu, kwamba labda kila mtu akafungue saruni au kila mmoja labda akafanya biashara ya kuuza dagaa au samaki. Hapana, waje wajifunze vitu kama hivi ambavyo ni unique.